We Syokimau!
Yeah.
Geukia mwenzako mwambie tricky sana.
Tricky sana.
Anko, mbona uliamua kufanya hivi?
Aje.
Tent moja hapa, ingine huko.
Yeah. Yeah.
Unajua unafanya wale wakae mpango wa kando. Hawa wakiwatch show, wale wana watch time. Lakini karibuni sana, mnanisikia huko? Geukia mwenzako mwambie tricky zaidi. Hata ungechukua hii tent weke pale nyuma, hii ikae train.
By the way.
Badala ya show tufanye training.
Oh.
Shida ni wale wako huko nyuma wangekuwa na manga. Hiyo wamefanya poa sana. Wapigipigeni makofi.
MCA Tricky Shola.
Wala la, ni ukweli.
Yeah.
Hawa watu wako hapa kando wananikumbusha wale maderekierere wa Mombasa Road wenye hawakanyagagi Mombasa Road kutoka Tao. Mnawajua? Kazi yao ni kuoverlap tu hapa kando, kuoverlap tu, kuoverlap. Siku nyingine tumetoka Tao na mmoja kutoka huko mbali, ako tu hapa kando ya barabara, kando ya barabara. Kidogo kidogo tukajipata pale kwa check-in ya airport. Na tulikuwa tunaenda Kitengela. Tuko nani ashaijipata kwa hiyo situation ya hiyo check-in? Amepotelea hapo na matatu yetu, tunabidi tushuke, gari iangaliliwe kama iko na mabomu. Tunatembea hapo, hatukuwa prepared. Watu serious wanatuangalia wanashangaa, hawa ni wenda wazimu wa wapi? Unatembea, mtu amevaa slippers ya Umoja na anaenda Amerika. Tuko hapo, tuko tumebeba tu shopping twetu, tusukuma sijui tu nini, juu tulikuwa tunaenda Kitengela, zikaanza kuangaliliwa bomu. Ushatafutiwa bomu kwa kitu hii haiko related na bomu. Sukuma inaingizwa kwa kale ka machine. Sukuma ti, chumvi ti, maharagwe ti ri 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 ri. Hapo ndo nikajua kumbe maharagwe na bomu ziko hivi. Maharagwe inaweza kulipua tumbo. Wakie watu wa Kielele muache kabisa. Wah, lakini mko fiti kabisa. Huku nimesikia ni Machakos County. Umesikia Nairobi County kitu inaendelea? Kitu ina bahati huko peke yake sasa ni mbwa. Mbwa za Nairobi zimetengewa 100 million ya kutoa hizo mbwa tao. Zile nasikia zinaitwa stray dogs. Mbwa na 100 million kwa sentensi moja. Mbwa tena ziko Nairobi ni mbwa 5,000. Hebu tupige hesabu anko, msaidie. 100 million divided by 5,000 ni ngapi? Usishindwe na hesabu ya mbwa. Usishindwe hapa. Kila mbwa inapata pesa ngapi? Ngapi? 20,000. Hebu jiulize wewe sasa uko na pesa ngapi? Wewe na mbwa jiweke kwa kilo. Wewe na mbwa uko na pesa ngapi? Hebu geukia mwenzako, kama anakaa pesa mwambie mbwa wewe. Mbwa ya Nairobi sahi iko na 20,000. Hadi mbwa sahi ni kama zimesikia hiyo story, badala ya kutoroka town, sasa sahi ndio ziko town vizuri. Juu zinajua ziko na 20,000. Mpaka sasa unapatana na mbwa tao, badala tu ikimbie kimbie na dog style yake, unapatana na mbwa ina catwalk na ni mbwa. Yaani tofauti ya mbwa sahi na landlord ni kifuri. Asanteni sana Syokimau. Na kaka hivi najiuliza hata mzungu mmoja si angejitolea aoe nyanyangu. Sasa ningekuwa na kuru ya Canada. Kitu kama hivi, sasa ningekuwa navurumisha kizungu ya mapua hapa. Namaliza show nikiwa mzungu, naenda hapa nje nachukua taxi ya mzungu mwenzangu namwambia drop me at Cape Town. Ananifikisha pale Kaptembwa. Kama wangeoa manyanya zetu wote hapa tungekuwa wazungu. Tungekuwa wazungu, si kupigwa na jua hapa, oh kumekauka. Ona venye kumekauka hata hakunyeshi. Kumekauka hadi hata sasa ukilewa hapa huwezi ambia mtu niko maji. Unamwambia tu nimewaka. Hata hiyo kitu Machakos yeye. Yoke kitu kiambie tricky sana. Walai tena bila kudanganya, Machakos County, you are the county number 1 in Kenya. Juzi tulikuwa huko kwa Lonyangapuo nikawaambia hivyo, wakapiga nduru. Kesho tunaenda Kisii nitawaambia hivyo, wembe ni ule ule.
Mpaka ni connect na mafans wangu. Mko fiti lakini? Regular eh? Regular we! VIP wako wapi? VIP? VVIP mko wapi? VVIP regular, unajua hii laini iko hapa katikati ya VVIP na VIP ni inaitangwa barrier. Kati ya VIP na regular hiyo ni boundary. Katikati ya VVIP na regular hiyo ni deadline. Lakini regular nyinyi wa maana zaidi, hatuwezi fanya hii kitu bila nyinyi. Asanteni sana Machakos County. Kusema sasa ukweli, imagine Machakos County ndio county ambayo imeproduce the comedy star of Kenya. Ni venye hiyo star bado mwangaza yake hatujaiona. Acha tuendelee haraka before nikufutwe kazi. Nimesikia mmejenga barabara na mkainame after yeye. Mmesikia? Barabara inaitwa Churchill. Niko sure hiyo barabara si ya mchanga na si murram. If you know, you know. The only county in wachana Nairobi yenye iko na People's Park. You can imagine. Shida ni ile siku yenye Mariga ataamua kuja kubarizi hapo na brother yake Wanyama wapate mabaunza. Mariga aambiwe, "We ingia. Wanyama, hii ni People's Park. Enda Tsavo." Machakos County ni ile county peke yake, wachana na Nairobi, zile zingine zote, yenye iko na stadium yenye iko complete. Mahali hapa tuko, jipigeni makofi. Stadium iko na uwanja wa football carpet, iko na pahali watu wanakaa wakiangalia wakimbiaji, iko na track yenyewe, wakimbiaji wenyewe ndio hawa hapa. Anko, unakataa nini na venye economy inakukimbiza? Oh my God! Siku hizi venye economy inakimbiza watu. Mmenotice life imegeuka challenge kama ile ya Kipchoge. Uko hapa hivi, economy ndio pace setter. Ukipiga kona, corruption. Kona, aflatoxin. Ukijaribu kuslow down, Fuliza. Ni kudiarara. Sigeukia kitu kiambie diarara. In short, kitu nilikuwa najaribu kusema ni kwamba Machakos County is the best place to be. Jipigieni makofi. Msitamani maisha ya pale Nairobi, huko tunateseka my friend. Huko tunateseka, huko maisha ni ingine mbaya mbaya. In fact, kama uko hapa Machakos na uko na akili ya kwenda Nairobi, ukifika hapa Mlolongo, panga laini hapo na lori, ingia weighbridge, jipime kama unaweza tosha mboga ya Nairobi. Juu kiherehere yako inaweza kupitisha Mlolongo, ufike Nairobi upate wewe ndio mboga. Ufike Nairobi maisha ikukaange vizuri, ndio utajua Nairobi ni wapi. Wanaume wanatuangwa na maisha Nairobi, unapata mwanaume ana dilute maji. Unacheza. Anko, mtu akitoka hapa aende Nairobi, arudi kama amekonda, achana na yeye. Economy imemfinya. Wachana na yeye kabisa. Walai, mpaka nimekuwa nikijiuliza, hii economy venye inatupelekesha, hii next election, si tuelect mabaunza washikilie tu economy hivi. Mabaunza wale wameunga pale nyuma hivi, waachana na hiyo kitu. Huko ni kubaya. Nairobi tuna survive na chocha. Sema chocha. Chocha ni ile kiherehere ya kitu hujui, lakini unajifanya unajua yote. Unaenda Nairobi, unafika, ukipewa kazi, twanga bila kuuliza maswali. Juzi kuna mbochi alifika huko, yeye anatafuta pesa. Akaajiriwa kwa hizi nyumba kubwa za Nairobi. Kumbe hajui kutumia zile vitu ziko huko ndani na hataki kuuliza, yeye ni mshahara anataka. Mdosi alirudi nyumbani, akapata mbochi ameosha nyumba na ile mbwa inaitwa Chihuahua. Kale kambwa kanakaanga duster. Kale. Mdosi alirudi akapata hii ndio imeosha nyumba. Mbochi hakuwa anajua, anakashika vizuri hivi. Anakakamua. Na hutu tumbwa tunakuanga tujuaji. Kanakaa hapo kanadhani ni surprise.
Akaosha nyumba, akapeleka akaanika, akashangaa hii dasta ni ya wapi inajipeleka kujianika nje. Utu tumbwa. Huyo anko anashangaa hii ni umbwa aina gani? Inaitwa Chihuahua. Hii hata inapeangwa jina nzuri kuliko yako. Unaitwaje?
Oh my God!
Yeah. Hii unapata mbwa inaitwa jina kama Rex, inakuja hivi. Inaitwa Bronex, inakuja hivi. Wewe uko hapo unaitwa Kithukuli. Asanteni sana Machakos. Naivasha! Naivasha! Eh! Geukia kitu kiambie triki sana. Mazee kuna kabaridi mnakasikia venye kanaingia. Nahurumia watu wenye wako solo hapa. Unaona mimi niko booked. Watu wako solo hapa nahurumia. Shikilia kitu kando yako hata kama utashikilia imani. Ka kitu tu. Hii baridi yenu hapa ni mbaya. Inaweza kufanya ufunge jacket hata na kufuri. In fact, kama uko hapa na hujaoa bado, wacha leo tusaidiane. Inafaa utafute bi. Wachana bibi kwanza, tafuta Biblia usome uende mbinguni. Wacha niwaambie kitu moja. What is the most famous game kwa hii maisha? Eh? The most famous game ni relationship. Ndio maana mkianza relationship, nyinyi wote mnakuanga na goals. Ukweli uongo? Relationship ni kama football. Mkianza kila mtu ako na, mnafika mahali hadi goals zingine mnazichukua, sijui mnafanya nini, mapenzi inawashika, mnaendelea endelea. Football na mapenzi, mnafika mahali. Kwa football kuna kuanga na jezi. Pia kwa mapenzi yenu mnaamua mpimishe jezi. Wale watu wa vitenge tuko pamoja. Watu wa vitenge tuko pamoja. Yenye mnaandika moja he is king, ile ingine she is. He is king, she is what? Sasa kwa football jezi ikizeeka ama mtu afutwe kwa timu anatupanga. Mkikosana watu wa vitenge, unapelekanga he is king wapi? Unapelekanga wapi? Mahali pengine popote penye unaweza peleka kitenge ni kwa kwaya. Uko hapo kwa kwaya na heartbreak zako hapo hivyo, ulikosana na bwanako, umevaa he is king. Mtu akikuuliza nani? Jehovah Nissi. Yoga kitu kiambie diriki sana. Relationship ni kama football. Kuna watu wengine wakianza relationship wanaendelea na utoto, inawaonyesha sasa si jezi peke yake, tuchore hadi tattoo. Ati unachora tattoo ya mpenzi wako. Wanaume hapa kwa bicep unawekelea hapo Akinyi, halafu unavaa vest au unaturingia na Akinyi, Akinyi, Akinyi. Akinyi anakuja anachotwa na kisponsa, anaolewa Kamuru Joska. Wewe na Akinyi yako stress inakupiga, inabidi urudie mtu wa tattoo, anaiedit inakuwa King Kaka. Uko hapo unatembea na King Kaka, Kaka Sungura, hati Slay Queen. Uko hapo umependa Johnny, umeandika hapa kwanza, Maslay Queen wanaandikanga hapa, umeandika John. John ni nani? Anaoa Waitherero, wanahamia ushago, wanazaa watoto. John inakupiga stress. Ule mtu wa tatu unamrudia, anaongeza hapo mbele 316, inakuwa John 316. Unaanza kutembea na Jesus wept kwa mkono ya left, hadi huwezi kunywa pombe nayo. Wacheni utoto za kuweka hizi vitu kama hizo. Ukiingia kwa relationship, ingia ukiwa fit kabisa. Ni kama mimi, kuna relationship niliingia juzi, sasa ndo nimeanza kuielewa. Yangu si ya kama penzi, yangu ilikuwa nilipata kazi kwa radio, anko alinipeleka. Mimi na kierere yangu nikaenda nikaingia kwa radio kila asubuhi. Sikujua tunapatana na wao huko. Baadhi watu wa Naivasha jipigieni makofi. Mnatusikizanga vizuri. Kuna watu wanatusumbua. Kuna Wameru hapa. Kuna watu wa Meru. Kamwari, watu wa kwenu waambie wa come through kwa radio. Mtu anapiga simu kwa radio, unashindwa huyu utamsaidia nini? Nani anasikizanga radio Maisha hapa?
Kuna Meru ametupatia shida juzi. Halo, halo, naitwa Vincent. Shida yako ni nini? Nilikuwa nataka kujiua. Namwambia hapana, usijiue, hapa ni Radio Maisha. Oh, kwa hivyo nipige Ghetto Radio. Shida yenu ni nini wa Meru? Sijui ni kama huyo ama ni mwingine tu alichange sa mwingine. Kuna kipindi tunakuanga nayo ya kusolve mashida za watu, inaitwa Kesi Mashinani, yenye mtu anatuambia, "Hello MCA Tricky na Billy, niko na shida, mtoto wangu anakataa shule, nisaidieni." Tunapigia mtoto, anarudi shule. So tunatumiangwa nyingi, tunachagua yenye tunataka. Siku moja tukareceive ya Mmeru wenu, tukajua hii ni kali. Alikuwa ametuma Billy na Tricky, kuna pastor ameimpregnate 20 women, na alipoulizwa akasema ni Holy Spirit. Tukasema hii kesi ni noma, wacha tutatue. Tukakipigia simu, "Halo Radio Maisha." "Halo, tunaongea na nani?" "Tunaongea na Vincent Morugu. Umetuma Kesi Mashinani hapa ati kuna pastor ametia ati nimetuma Kesi Mashinani." "Eh, tunaiona hapa umetuma." "Oh, ile ya pastor." "Eh, ile ya pastor mwenye tuambie story." "Oh, hiyo ya pastor mwenye alimpregnate 20 women." "Eh, hiyo." Alafu alipoulizwa akasema ni Holy Spirit. "Eh, hiyo." Alafu akaruka hiyo story kabisa. Si utuambie tumalize. Ai. Hata mimi simjui, niliona kwa newspaper. Wameru nyinyi, asanteni sana Naivasha. Wala la la la. DJ kata. Leo ni international. Geukia kitu kiambie Tricky sana. Kama kawaida sitaki kuangusha timu yetu. I will do English. Let's do this. Si ndio? Africa, welcome to Africa Love Festival 3. Mpatie high five. Leo naongea Kiingereza. Africa Love Festival 3 is circumvented in a sycophantic epitome, attenuated and insinuated to the lacuna of mandrinks and some mayengs. Watu wa Kayole, niongeze volume. Niongeze volume. Sababu najua Wamlambezi mmejaa, wacha nipeke jen mpaka kwa Kiswahili. Turudini home, mko poa lakini? Mimi hakuna kitu naogopa kama Kiingereza hii dunia. Kiingereza ni kama suti. Kama hauna pesa, wachana nazo kabisa. Hizo ni mfano ingine ni kama tu simu online na usingizi. Kuna best yangu amelala juzi, anaotaota usingizi, ana chat, oh, ana chat, anakalala kabisa. Kesho yake aliamka akapata aliorder jeneza online. Sasa ako kwa paybill number, ako karibu kufuliza. Kiingereza na suti, kama huna pesa wachana nazo. Sijai jua mbona vumbi inajuagaje mtu hana pesa. Ushaona mtu ako na pesa ako na vumbi? Wachana na foundation, vumbi. Hakuna, hautaipata vumbi. Inakuanga tu imetulia kwa barabara hivi. Safara fulani Kayole, Dandora, anatoka kwa nyumba, zinaitana, "Twende, ndo huyu, ndo huyu." Unatoka kwa nyumba umevaa white vizuri, una trek kwa njia. By the time unafika mahali unaenda, umevaa uniform ya harusi ya Waiguru. Nani aliiona? Ile ya brown. Vumbi, msoto hivi, suti, Kiingereza, washia wadozi. Umetembea, vumbi imejaa kwa mwili yako yote. Mtu akikuangalia, ulikuwa unatembea barabara ya vumbi. Mtu akikusalimia, unaamua kumjibu Kilami. Kilami, achana na Kiingereza kabisa. Ndio maana nimeachana nayo hapa tata saa hii. Anko, ndio ujue Kiingereza haisaidii. Monday ni end month, enda ulipe rent nayo. Enda ulipe rent nayo. Landlord akuje, abishe. Umpatie sycophantic epitome. Na utajua hiyo ni past tense. Anyway, welcome to Africa Love Festival 3. Kuna majamaa wako hapa nyuma, tumekuwa tukitangatanga na wao huku. Wa kutoka, kuna mmoja wa Tanzania, kuna mmoja wa Uganda, wawili wa Uganda, kuna mwingine wa UK, lakini alikuja na gari.
Kuna mwingine nilikuwa nauliza anko, si angetuletea tu macomedians wawili, mmoja wa kutoka Senegal na mwingine wa kutoka Algeria. Tulipize kisasi. Kitu alitufanyia AFCON. Unakumbuka? Comedian, anko angeleta comedian wa Senegal. Kwanza Senegal ilicharaza sisi wote. Kenya, Tanzania, Uganda. Tumepigwa picha pale nyuma hivi na kina Salvador. Tukapost Instagram, watu wanadhani ni matanga ya AFCON. Kenya, Tanzania, Uganda tulitolewa mapema. Unajua walituaibisha wewe. Mpaka hata Nkusi huyu wa huku Rwanda anatuchekelea. Ili hata wao hawakuparticipate. Si ni ukweli? Rwanda hata hakunanga football club. Watachezea wapi? Na nchi yao ni uwanja. Watachezea wapi? Wako hapa hao wasee wangu wazito, mafiringi poa sana wakikam. Lakini wengine wao si international. Jokes zao ndio international. Mtu kama Salvador alikuja na Mbukinya. Kwao ni pale Ombokolo. Mnajua pale Ombokolo? Hapo kando ya map ya Kenya. Nasemanga map ya Kenya tu, hivyo ndo nimeambia Salvador. Wale walikuwa wanachora, kuna mahali hapa hivi Lake Victoria walikuwa inspired na Vera Sidika. Hapa hivi. Wakalenga hivi kidogo, wangekuwa inspired kama ule jamaa alitengeneza KICC hapa, straight, strong. Wangekuwa inspired hivyo, wachape straight. Museveni angekuwa na huduma namba saa hii. Museveni angekuwa hapa na sisi na huduma namba. Angekuwa amekatalia kwa kiti. Jamaa president wa Afrika wanapenda sana kukatalia kiti. Wakiingia wanakaa hapo. Lakini nimekaa nikijiuliza hizo vitu nikakuja kujua mbona. Ushaiona map ya Afrika vizuri? Ushaiangalia vizuri? Hebu ishike uigeuze hivi. Uone itatengeneza nini? Sofa set, kiti ya kukalia. Ndio maana wakikalia hawatoki. Ndio hii. Hizi ni kiti. Hizi ni kiti. Naomba sisi kama Waafrika hapa hivi tuungane, tuache utoto, hata tukue United States of Africa kama America, United Kingdom hivyo. Halafu tuchague president mmoja, baba. Hapa. Si ni ukweli? Baba akuwe the president of what? Ako hapa amekalia kiti. Ako hapa hivi amekalia Nigeria. Ameegemea Angola. Alafu anatumia Madagascar kama remote ya kucontrol western countries. Watu wataumia tena hapa kwa hii map ni wale wetu nataka kulipiza kisasi. Senegal. Hawa na harufu ya socks. Asanteni sana Nairobi, I love you.
Churchill, tell him.
Pole.
Tell him.
Hapo nataka.
Tell him, Churchill.
Kijana, I deserve respect. Ulikuja hapa na matuta. No. Wewe nitafunga hiyo kiosk.
Anko.
Rubbish.
Oh.
Tuone mtaenda wapi.
Sawa anko, we. Unaona utoto yako?
Mimi ndio neno.
Utoto yako inafanya tufutwe kazi.
Rubbish.
Tumwamulie pia yeye.
Hello. I deserve respect.
Si ukoe basi tuitike. Kata hapo DJ Narok oye! Geukia kitu kiambie tiriki sana. Geukia kingine kiambie tiriki zaidi. Warara leo nimefanyiwa masairification. Kama venye mnaona, kuanzia sasa hivi mnaniita MCA Ole Wako. Mko fiti kabisa? Wamenivalisha hizi vitu nizoee kukaa kama huku Narok hivi. Shida ni hii gurudumu nimevaa huku chini inanifanya ni feel tired.
Hii ni taya aina tofauti. Inaitwaje huku hii? Akara? Ati? Ati Cinderella? Kindea? We ni mzungu umejulia kindea wapi? Wa, unaona venye nimekalisha hivi? Tofauti yangu na Range Rover saa hii ni mafuta. Inakunywa mimi najipaka. Sina, in fact sasa hivi ukani point na ufunguo wa gari vizuri, naweza guruma. Warararara, hii kitu. Hii kitu kumbe inasaidianga hivi. Wacha kuniangalia ndani hakuna kitu. Wah, mashuka hapa hivi. Watu wananiuliza, oh, mbona bado nimewekelea koti juu? Hii si ya changi. In case hii shuka ikose kufunika behavior zangu vizuri, na ishtaki kwa hii koti. Hii si ya changi. Koti ishainiokolea kwa maisha vibaya sana. Wakati mmoja nilikuwa mdogo shuleni. Nilifika shuleni nikiwa late. Mwalimu on duty akaniita, ameshika kiboko, amenyanyua watu viboko. Kaniuliza, umechelewa wapi? Nikamwambia mwalimu, nikikuja shuleni, nikitembea huko, nilipata chifu akipigana na mzee mwingine wa kijiji. Sasa vita ya mzee wa kijiji na chifu inahusu nini kuchelewa kwako? Mwalimu, mimi ndo nilikuwa nimesikia chifu koti. Hivyo ndio koti iliniokolea kutoka hiyo siku hapo. Naambiwa ati wale watu wa kurukaruka hapa hivi, ati ndio ukue warrior wa Kimasai lazima uue simba. Madem, hao ndio mawarrior wa Kimasai. Lazima waue simba. Kwetu Nairobi hiyo utoto hatunanga. Badala ya kuua huyo simba, unafaa kuwa na yeye kwa wallet. Amechorwa kwa noti. Sisi kama Nairobi tunakuwaga hivyo hapo. Lakini tuko fiti kabisa saa hii. Nimesikia hapa kuna watu wasomi hapa. Maasai Mara University, yeye. Ng'ombe mkubwa anataka nyasi. Changanua hiyo sentensi kwa kutumia matawi. Tuanze na wewe, tuanze na nani? Unaweza changanua hiyo sentensi. Lakini nyinyi watu na mnaanza kulaumu laumu hapa na shida ni nyinyi. Nimepita pale nikaangalia logo yenu iko na wildebeest hapo. Pesa yenu itakosa ku migrate migrate. Itakosaje ku migrate migrate? Mara iko kwa akaunti ya fulani, mara imeenda kwa akaunti ya nyasi. Hiyo kila kitu kiambie tiriki sana. Nyinyi watu wa Jaramogi Oginga Odinga University, mmeona wameweka omena kwa roho yao? Wewe ati tuko proud of wildebeest, lakini enyewe hao wanyama wenu wapeeni igwe, hebu wapigieni makofi mahali wako tu. Unajua huyo mnyama wildebeest nimekuja kufikiria peke yangu nikaona ni muimportant hata kuniliko mimi. Number one, huyo mnyama saa hii already ako kwa university, kwa hiyo logo. Kuna mtu hapa hata kusimama kwa hiyo gate ya university hajawahi. Number two, wildebeest mwenyewe ameenda Tanzania mara 10 hii mwaka. Anko, mara ya mwisho wewe kwenda Tanzania ilikuwa lini? Hebu point Tanzania tukiwa hapa. Huko ni Singapore, wacha utoto. Unaona? Wildebeest ameenda Tanzania 10 times. Hadi mshaijua hiyo hao wanyama wakienda Tanzania, wakitoka huko, wakivuka mto wanavukanga na misamiati na ngeli, misamiati na ngeli. Wanakujanga huko kama umati wa wanyama. Wakikuja Kenya, sisi na utoto yetu tunawaekelea utoto, oh nini shengi yetu, wanarudingi huko kama mbogi ya Kimonyoski. Yaani ukweli, ama wildebeest. Number 3, huyo mnyama usimchezee. Huyo mnyama anafanyanga mzungu aoge, ajipake mafuta, alipe ndege, atoke Los Angeles mpaka Kenya, anakuja kumuona tu akitembea. Wewe wazungu wangapi wamekuja kukuona? Wangapi? Huyo mnyama apewe heshima. Lakini nimekuwa hivi nikaona kama mzungu anaweza lipa pesa nyingi kuja kuona wanyama tu wanatembea wakivuka mto. Na je, sisi tukichanuka tujue kuunda doo kama saa hii hapa venye tuko wengi hivi, we got the numbers. Tumekosa tu seriousness.
Kila mtu aekelee mikono mbili kwa kichwa. Kwa akili yako kuwa wildebeest. Watu wa kamera, roll the cameras. We, nataka kuwafunza kutengeneza pesa. Jesse, kuja hapa. Jesse ameenda wapi?
Ndio huyo hapa.
Kuja hapa. Kuja nikufunze kutengeneza pesa rahisi. Kama mzungu analipia kuja kuona mnyama akivuka mto, kuja tufunze hawa watu. Kwa akili yako sasa, toa ujesi kuwa huyo mnyama. Kwa akili yako.
So mimi ni ng'ombe.
Wildebeest.
Oh, mimi ni wildebeest.
Ng'ombe ukamuliwa na nani? Weka mikono hapa hivi kwa kichwa. Bas.
Hazinanga pembe, ni masikio.
Ni masikio, eh. Alafu hii ni mto. Huu ni mzungu amekuja kulipa pesa tuone tukivuka mto. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa, eh? Weka mikono hivi, wacha nikufunze kwanza before.
Okay.
Yes, weka mikono juu hivi kama wildebeest. Yes. Haya, inama kidogo. Haya, tembea kidogo, ukuje uvuke mto. Ehe. Huu ni mtu mjamzito. Nataka ukuwe wildebeest. Acha utoto, huu ni nani huyu?